Kesho siko job, ni kulala fofofo. On the party looks. On the girl lips on the party looks. Bad man, bad man, bad man, bad man.
Junior, Junior usigonge gonge gate, tutakosana we Junior.
Wako.
Junior tutakosana.
Ah. Kwani huku ni kwako? This is my father's house.
Hey, Mungu wangu sasa.
He is proud of me.
Haka kashetani gani kaliingilia kusema kweli?
No. This is my father's house.
Junior, wewe mtu unashinda ukisema my father's house, my father's house. Junior, nyamaza.
Sifungua.
Lakini huyo baba yako hataki kukuona hata kidogo. Kwa hivyo toka hapa na uende huko mbali.
No, he is proud of me.
Ala.
And I'm proud of him.
Honey, please, one more chance. Just one more chance. Si unasikia kuja kutafuta? Eh? Please, honey. Just.
Junior, nimesema toka hapa.
And I'm proud of him.
Nikifungua hii gate Junior tutakosana.
Fungua, takufinya.
Junior ndakufinyua.
Takufinya, fungua, fungua mlango, fungua. Takufinya, fungua.
Ndakufinyua Junior. Najua hutu tutoto twa juzi hutu kataza.
Fungua tuonane. Fungua tuonane. This is my father's house, bwana, toka.
Ala.
Daddy. Daddy.
Huyu mtoto unaweza deal na mimi, si ndio? Si ndio? Kaa hapa. Ala. Junior. Junior.
So hiyo kuzima ndio nakumbuka. After hapo sijui, sioni.
Kwa hivyo Junior, unamaanisha wewe ulikuwa umekula vitu yako, umekula vitu yako zimekusika ile mbaya sana nini? Nini wewe? Kwani mtu uliza swali?
Wewe nikuuliza swali controller. Akili yako inakuanga mzuri kweli? Hiyo ni maswali gani unauliza huyu kijana?
Kwenda huko nimenyamaza basi.
Nyamaza kabisa. Ehe, Junior, vile ambavyo nilikuwa nakwambia, hiyo ndio siku babako aliamua tukakupeleka hospitali.
Unajua hata sikuwa najua dad na mama walikuwa hapa hiyo siku.
Walikuwa shida tu ni baba yako alikuwa amekasirika, alikuwa anasikia ni kama umemchosha kabisa. Alafu mambo ya mama unaelewa, mama yako alikuwa pale, alikuwa amelia tu wakati wote huo.
Junior, ngoja nikwambie kitu moja. Sisi huko nyumbani kuna ndugu yetu alikuwa ametuchokesa na kuvuruta bangi. Akiamka asubuhi hivi tu na akishavuruta bangi, anakula ugali kubwa, anakimbizana na watoto.
Controller, nilikuambia wacha kiherehere.
Lakini majamaa, cheki, si tulishatoka huko. Si tu niko hapa. Si niko mzima.
Uko hapa. Uko mzima
Si ndio?
Si niko fiti.
bana.
Si ndio?
Sasa tuachane tu na hizo vitu depressing. Haiko imenileta hapa. Huko ni Misri, tutoke tu.
Sasa Junior, hata tuwe mambo mingi, wewe patia sisi kile wewe unaletea sisi wapi? Hapa kwa kongamano.
Hapa. Sasa so majamaa, hii ndio rada.
Yes.
Manzi yangu anakuja.
Junior, umeanza tena mambo ya wanawake.
Wewe nyamaza.
Na ni girlfriend ni mmoja tu.
Oh.
Kuwa na wasiwasi Junior. Junior, acha nikwambie kitu moja.
Sasa
Unaona mimi hapo ndio mimi husema kijana ukishafikisha umri kama huu wako, unatafuta msichana ambaye unampenda, alafu mkishajua mnapendana unaletea wazazi.
Sasa manzi wazi
Congratulations bwana young man.
Congratulations bwana, congratulations.
sasa hey, controller environmentalist huko cheze kidogo.
Nataka kucheza usafi hapa.
Mcontrol huku hivi.
Hapana cheza bwana Junior.
Si ndio?
Usafi tu ya hapa.
Sasa ucheze nayo hivyo.
Junior hapana cheza. Mbaya sana.
Sasa
Sawa Junior. Wewe usijali, kila kitu itakuwa sawa.
mana Batman.
Mana bad man wagwan mistake.
Pia wewe tengeneza si?
Sitengeneze. Sasa tumebonga majamaa.
Wagwan.
Sawa.
Na predict atakuwa demu wa kawaida.
Mimi personally, I cannot wait to meet her.
Are you okay? Unaumwa na kichwa?
Kwa nini?
For the first time you are excited and happy for Junior.
Come on, I'm always happy for Junior. And besides, nani hawezi taka kukuwa na in-law? I can only imagine tuki try out makeup na hudem, tuki experiment fashion pamoja.
Oli, you are hurting me. Unani hurt.
Nimefanya nini?
Huwezi fanya na mimi hizi vitu zote.
Tukue tu honest. Kuja, kuja, simama hapa. Hii ni nini umevaa?
Si ni nguo.
This is your best outfit. Seriously, mimi nivaa hivi because unataka to experiment hizi vitu pamoja na wewe.
Sio ndio ulinichagulia hii nguo? Si ulinichagulia hii nguo leo?
Ni nini ingine uko nayo yenye iko poa other than zile matambara ziko pale? Chloe.
Na pia ukanipaka hii makeup. Alafu unaongea hivi.
Nimekuguza uso ukasema nini? Utaki foundation sijui ni siku highlight uko sawa hivi vile uko. Mimi sasa nataka nikuwe hivi mboring kama wewe.
Junior, si huyu msichana ako lucky sana. Kama ni girlfriend na ndiye anapewa treatment kama hii. Ha?
Number two, relationship yenu igrow ifike to the point that hata mtaoana.
Amen, hallelujah, Missy. Acha nikwambie kitu moja Missy, eh? Lakini unajua nataka nipeleke pole pole. Sitaki haraka, nataka tu pole pole tu juu ndo tunaanza, unajua?
Hii ndio polepole. Hii reception na mlo yote ni polepole. He, sawa. Na akishafika sasa akuwe Mrs. Eh? Akishakuwa wife je, sitakuwa tu mapenzi moto moto, eh? Na mauano.
Ah, we Missy, saizi nataka tu ni focus na kuintroduce kwa farm, aone dad na mom.
Haya.
Eh?
Ala! Wow. Hey. Sikunanukia huku. Ah, mimi najua kukinukia hivi, then it means that Chief Chef Junior amechukua usukani na sasa you're on top of things.
Yes. We try.
You how are you good? Anyway, Missy, si ati wewe upiki vizuri, sio hivyo.
Mimi sina hata mambo. Leo ni ile siku Chef Junior amesema ataji outdo.
Aha.
Hey, mniongeleaje ni kama siko hapa? Eh?
No.
Ah.
Come on. Ukiappreciatiwa, appreciatika.
Ah, eh? Sasa dad, mama asha prepare?
Mama bado ana prepare, but nimemwacha karibu kumaliza.
Ah, okay, nice.
Junior, fanya hivi, wachia Missy ashike usukani kidogo.
Yes, dad.
I want to talk to you.
Oh, sawa.
Kuja kwa yard kidogo. I want to talk to you, okay?
Okay.
All right. Good job. I love this.
Missy, tutapigia kachumbari, eh?
Yes. Haya, sawa.
Hey, Dad.
Hey, man.
Yeah.
Huh?
What's up?
Hata kabla tuanze, let me tell you, your mother and I, we are very proud of you.
Yeah.
Umesikia? And thank you.
Yes, Dad.
We are thankful. Tunakushukuru sana. Asante sana.
Yes, Dad.
Umesikia?
Yes.
Yeah, so
And I want to thank you too and Mom for your undying and undeserving love. I didn't deserve any of it because I've taken you guys through hell.
It is not easy getting out of drugs and substance abuse. But look at you. You know?
Yes, Dad.
Wewe umetoboa. Unaweza.
And I couldn't have done it without you guys.
No. Listen. Number one, how many years have you done now? You've been 2 years.
2 years now.
You've been clean for 2 years. Can you imagine? That is, congratulations, son.
Thank you so much.
Congratulations.
Thank you so much.
Okay?
Thank you.
So don't take it for granted.
Thank you, Dad.
Umesikia?
Yes.
Hey, and you know, you're saying that it's oh, you could have done it without us. Yes, we are family. That is what families are for. We stand with each other. And to make matters more better, Leo we are topping it up with the cream on the cake. Umeamua kutuletea mtu, sijui ni dance, sijui ni lale, si
Dad. Dad, una vituko mingi sana, Dad.
hapana, ni raha.
Hapana. Or Dad,
Umeamua kutuletea girlfriend.
ni girlfriend too. Like I'm just starting to get, I'm getting to know her, and I'm still young.
Listen, my friend, I know it is just a girlfriend. I know, and I know you are young. By the way, no pressure.
Yes.
Usikuwe na pressure ati sijui oh pressure. Usikuwe na pressure. And I know you're still young. Go, grow, but it is the gesture that matters. The fact that umetuletea mtu girlfriend nyumbani shows that you've grown into a very responsible young man. Nisikia?
Yes.
And that is what we are happy about.
Hey, wacheni niwapatie story. Mimi nakwambia niliona baba yenu mahali nilikuwa ninamngojea. Nilimkimbilia, eh? Nakwambia nilimkimbilia nikamshika mkono. Sisi hao mbio.
So mliambia dad mlikuwa mnakimbilia nini?
Nakwambia hata ni baba yenu alikuwa amechanganyikiwa ile mbaya. Si mnakumbuka nikiwaambia ati ilikuwa ni pale katikati ya soko, karibu hapo na posta.
Kwa soko.
We, acha tu.
Lakini mama ulijaribu sana. Mimi long distance siwezani nayo. Una imagine una date mtu na hata haujui ako wapi, anafanya nini na nani. Mama wewe ulijaribu sana sana.
Acha nikwambie, unafikiri ilikuwa ati ni mapenzi yetu? Oh, baba yenu ilikuwa anakuja sijui huku Nairobi, sijui kwa university, sijui kusoma. Sasa unajua mimi ilibidi nibaki ushago kwa sababu sasa hiyo time hawako wanaweka nini masomo ya wasichana maanani. Unaona? So mimi nikabakia tu nimebakia huko. Hakukuwa.
Na kwanza mam, nikuulize, mlikuwa mna communicate aje?
Sisi my friend tulikuwa tuna communicate once a month.
How?
Siku hiyo baba yenu aliniandikia hivi barua akanambia anakuja. Hey, nakwambia nilijipanga mimi huyo. Mimi nilitoroka.
Mama ulitoroka?
Mama, uko serious.
Hey!
Lakini sikizeni, hizo ni hizo nyakati. Hivyo mnaona vile Junior anafanya?
Kuleta sio issue. Issue ni approval.
Analeta mtu wake. So mimi
Mimi najua.
Nitamleta.
tafadhali hivyo ndio nina expect. Nyinyi mnajua vile baba yenu ni mkali.
Mimi najua. We all know hawezi hamutakubali chali yoyote wangu. So tip number 1, run.
Hebu kwanza nendeni mkalete hizo vitu tumeacha huko jikoni.
Sawa mama.
You know, this is Hustle Mtaani, na leo nimekuja kutana na mayutu wanazoza.
Pikipiki hizo enzi zilikuwa 3, 4. Sasa hii ukiona ziko kama 15, kumaanisha kuna maendeleo.
Okay. Kulikuwa na notion ama perspective ya wase wa senke si wase wa poa.
Yeah.
Nyinyi mmefanya nini kuchange narrative? Juu imeipungua. Sio iko hiyo story iko vile ilikuwa zamani. Kitu gani poa kukua kwa hii Zoza Nation imekufanyikia?
Yeah.
Nilikuambia kwa hii maisha, you start where you are, start with what you have and do what you can. Usikae, amka ufanye kitu.
Uh-huh. Yes. Bas. Sasa when you're there, it's just like 5 minutes drive to the main gate. Yeah, you're heading the right way, eh?
Mambo iko namna gani bwana?
Eh, hivyo tu. Eh. Sawa. Ah, can't wait to see you, babe. Love you.
Amesema namna gani?
Uko karibu kufika hapa mama tu.
Hawezi potea vile mimi nilipotea.
Hawezi nisha drop.
Oh.
Controller. Hii.
Oh.
Bana bad man.
Yes.
Bana bad man.
Yes sir.
Uko karibu kufika, eh?
Haya, amesema fika.
Eh.
Amesema namna gani?
Ah, uko karibu. Enda unisaidie kufungua.
Oh.
Sasa. Ngoja kwanza.
Ndio hiyo.
Fungua, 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 fungua. Wewe shika hapo.
Tokeni. Mgeni wetu wa heshima, tunakukaribisha kwetu. Mgeni wetu wa heshima, tunakukaribisha.
Mgeni wetu wa heshima, tunakukaribisha kwetu. Mgeni wetu wa heshima, tunakukaribisha kwetu.
Mgeni wetu wa heshima, tunakukaribisha.
Hey.
Babe, sijalipa cab bado.
Oh, sawa, please. Boss ngapi?
Haya, sawa.
1420.
1420.
Hehehehe.
Nikurushie, eh?
Wa.
Come on.
Babe. Babe.
Hey, babe.
Hii ni hoteli ama ni hao?
Ah, this is our house. Na yes.
Hii yote. Hii yote nyumba yenu? Niishi hapa.
Eh, naishi hapa.
Babe. Ai babe, kuwa serious.
Hata nitakupeleka, I'll show you the rest of the huko backyard, eh? So there's a bigger space there.
The whole of it ama hapa tu?
The whole of it is our house.
Hi babe.
We thank God. So to head over that way, we're gonna have lunch with family. Then later on, we're gonna go have that 2 of ours.
Okay.
Ndio?
Okay.
Ndio?
All right.
Yeah. Sawa. Twende.
Wow.
Mgeni wetu wa heshima.
Sema.
Ngeni.
Wewe ngoja.
Funga mlango bwana.
Wewe shida yako inakuanga nini?
Funga mlango.
Ngoja kwanza. Wewe unajua unapenda kuharibu mambo sana wewe. Sasa nikuulize, Mdosi Junior alisema tuvae smart. Ona vile nimepiga buti rangi. Wewe unaona unavaa blouse. Blouse. Sasa hii ndio kupiga look.
Ujue loko bwana, hii inaitwa loko bwana.
Look gani wewe? Funga gate, acha mambo yako kwenda huko.
Funga huko. Kama mdosi yenyewe hajaongea.
Unasikia? Unaambiwa upige look, unavaa blouse. Vaa blouse. Sasa uliachia bibi yako nini nyumbani?
Hii sio blouse bwana, hii inaitwa loko.
Ulisema ni nani?
Nana.
Nana.
Asante sana Buda.
Iko karibu na nini?
Yeah. Asante sana.
Nana. Nini?
Oh, ni Nana.
Hata noni.
Yeah.
Karibu na nini?
Nana. Junior anasema mmejuana for some time.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ukuwasho? Ni kweli. Ngoja nikwambie. Huyu boys nimemjua watu wangu kitambo tena sana. Tulikuwa tunapata tu kule mtaani, kule mafichoni. Kwanza wacheni ni washo. No boys. Kuna siku nimempata mingi kwa mtaro. Kwa mtaro. Alikuwa amekeyo yake yote. Alikuwa amekeyo yake yote.
Swali tu simple, eh? Ukimpata kwa mtaro, ulikuwa unaenda wapi?
Nilimsaidia.
Lakini hiyo ni story. Hiyo ni story ya kitambo.
Nachoma. Oh, pole.
No, hakuna mtu atasaidia mwingine kutoka kwa mtaro, kwa mitaro zenyewe mwenyewe haingii.
Olympia. Olympia. Chloe. Ndio kwa jikoni.
Umeenda?
Wamemaliza.
Na hawajamaliza?
Hawajamaliza.
Yeah.
Nana. Kinini? Kipande ya masomo.
Mbona unauliza mtu?
Lazima be. Dada ameuliza swali ya maana tena sana. So mimi ni madakampo. Sasa napiga tu mboka kule mtaani na NGO fulani inasaidia kurehabilitate wase wamezama ndani ya madre. Hiyo ndo nadu saa hii.
And actually, by the way, that's how we met. Eh? Nana saved my life a lot of times. You saved me severally. And
Sasa Nana, utanini, utaenda kwa jikoni na kukaribisha huku kwetu kuote.
Uko sawa. Huko?
Left.
Oh.
Corridor alafu jikoni.
Niende hivyo? Haya.
Jikoni.
Lakini sijamaliza. Tu nibebe. Wacha tu nibebe. Haya.
Haya. Junior.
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 Umetry.
We, umekaona? Sio kabaya.
Nimekuona bwana, si kabaya. Hapo hapo Junior alicheza kama yeye. Lakini niko tu na shida moja tu. Hiyo skirt kamevaa ni fupi bwana. Sasa nauliza hapa kwa Alex atatoboa na hiyo nguo?
Hapana. Huyu ni girlfriend tu. Hiyo sio mbaya. Ingekuwa ni mambo ya mahari, tungeangalia nguo, lakini ni girlfriend, wacha wasichana wajibambe.
Hapana, controller wewe uelewi hii kitu. Msichana inafaa anajifunza kuvaa decent akiwa mdogo, ndio na anamea akivaa decent akiwa decent. Wewe unaona vile mama anakuaga meka wake laini. Ushaiona wakivaa nguo fupi fupi hapa?
Badman, hapa ni Kanairo. Wacha wasichana wapige luku.
Wacha mambo ya Kanairo bwana.
Na wewe uko na bibi kweli?
Wacha nikwambie kitu controller, usiwahi niuliza mambo ya bibi tena hapa. Mambo yangu private usiwahi leta hapa kazini. Unaniuliza kama niko na bibi, kama niko na bibi. Wewe unauliza hiyo swali ya bibi, wewe uko na bibi.
Hata mimi usiwahi niulize mambo ya private. Vile wewe hutaki kuuliza mambo ya private. Wacha tukule maisha, tujibambe.
Sawa. Na Naka, huyu miss, unaona aje? Yaani nakwambia kasichana kana chapa kazi bwana.
Wewe unakuanga na akili mzuri kweli? Mtu umesoma kama mimi nimefanya engineering environment, naweza kwenda wapi na huyu mtu?
Ala. Misi.
Nimefanya nini?
Misi. Hakuna kitu ambayo umefanya misi. Uko tu sawa.
Sawa, mimi nimewaletea chakula.
Misi.
Wa. Umebadilisha mpaka diet. Naona huyu msichana akiendelea kukaa hapa, kuna watu watanona hapa.
Mimi nakwambia.
Nyinyi endeleeni kupiga sherehe.
Ndio.
Mimi acha nirudi kule ndani, niko busy mbaya. Mkimaliza uniletee.
Asante Misi.
Unaona wasiwasi ataleta.
Nani? Kuwa na adabu wewe. Nani anapeleka vyombo?
Ataleta, si anakutakanga.
Unachoma.
Kwani ni uongo?
Unachoma.
Si unamtakanga?
Enda huko.
Ataleta.
Ona hata nyama.
Wonders shall never cease.
OMG, she's so loud.
Hicho ni kinini Junior ameleta huku? Yani Junior looked for a girlfriend all around akakosa, akaona ende demu mpaka ghetto.
Come on. Huyo msichana ni mrembo. She's beautiful.
Do you know what beauty is? Hicho
Don't talk like that. Usiongee hivyo kuhusu Nana. Unajua huyo ndio dem Junior amechagua.
Exactly. Hiyo ni chaguo ya Junior, sio mimi. Mimi naweza mchekelea vile anataka, and besides anakaa tu ana struggle.
Usijudge mtu.
Mimi na shida hatuwezani. Ude anakaa na force mpaka sijui oh, sasa anajifanya hapo na vile hata
Sis, usijudge mtu kabla hujamjua. Unasikia?
I don't need to know her. I can tell someone's character by looking at where they come from. And clearly, hudem ni wa ghetto, so hawezi kuwa presentable.
Olympia.
Nini?
Wageto.
Clearly ni wa ghetto.
Do you know the difference between Nana and us? Ni venye sisi tuko na opportunity. Nikuulize, ungekuwa huko ghetto, ungekuwa unavaa hivi venye unavaa? Hizi makeup ungekuwa unazipaka? Hizi manguo zenye unavaa hapa fashion fashion, ungekuwa unazitoa wapi? No, tell me, ungekuwa unazitoa wapi? Stop judging people before you know them. Know people first before you judge them.
Nana.
Alini save.
Okay.
Anyway, I kinda like her.
Huh? Who?
Of course naongelelea Nana.
You like Nana?
Eh.
Hapo tuko pamoja. Hapo tuko same lane because I also like
Dad.
her. Huh? No, I like her like a daughter. What do you mean? I mean, I like her like a daughter. Yeah. So, Junior, what's the plan?
Dad, Nana is my girlfriend.
Mm-hmm. That is quite clear.
I like. Yes, I like her. I enjoy her company.
Nice.
She saved me when I was going through that rough time.
Mm-hmm.
And I like her for that. I love her for that. Yeah.
Huh?
Anaishi wapi?
She Roysambu.
Huh?
Roysambu.
For example.
Hey, Sai Junior. Anyway, I'll organize the guest room. Si ati alale na wewe.
Yeah. Of course.
I think this is a good time for me to remind you that this is my house. Na mimi ndio ninapanga vile watu watalala kwa hii nyumba.
Yes.